Sifa. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena ambayo ametupatia sisi watoto wake kuja kumwabudu. Karibuni nyote mnaotufuatilia kupitia Imani na Maombi TV na pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram na mtandao mingine YouTube. Karibuni sana katika ibada ya leo. Leo tunalo somo lenye kichwa kinachosema mtazamo wa Mungu kwetu. Mtazamo wa Mungu kwetu. Basi tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, jina lako litukuzwe sana. Tunaalika uwepo wa Roho wako Mtakatifu tunapoenda kujifunza ukuu na uweza wako. Tusaidie kuunganika na wewe sasa. Maisha yetu tunasalimisha kwako, ukatuongoze sasa na mapenzi yako. Tusamee dhambi, uovu na makosa yetu. Baba mwema, Mungu wa pekee, tunaomba kapokee ibada yetu. Tunaomba kapokee mioyo yetu. Tunaomba kapokee shukrani zetu. Asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho, ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Mtazamo wa Mungu kwetu ndilo somo ambalo tutaenda kuliangalia kwa uwezo wa Mungu. Kumbe Mungu wa mbinguni hana mtazamo fulani katika maisha yetu ambao ni tofauti na wanadamu. Mungu anapoiangalia ndoa yako ni tofauti na mwanadamu anapoiangalia. Mungu anapoangalia ajira au ofisi yako, biashara zako ni tofauti na shetani anavyoangalia. Mungu anaangalia biashara katika mafanikio, lakini shetani anaangalia biashara yako katika kufeli na kushindwa na kufilisika kabisa. Japo mara nyingi shetani anapokuja katika biashara yako anakupatia mtazamo wa mafanikio ambao ni mafanikio feki. Ukishaamua kumtumainia, ukishaamua kumpatia ibada, kwa sababu ndiyo tageti yake, anabadilisha mtazamo, analeta mtazamo wa halisia ambao ni wa wewe kufilisika, analeta mtazamo wa wewe ndio kuvunjika, analeta mtazamo wa wewe kufukuzwa kazi. Na bahati mbaya ni kwamba akishaleta mtazamo wao yote, anamshtaki Mungu ndani ya akili zetu. Mtazamo wa Mungu kwetu ni upi? Mungu muda wote anatutazama kama walisi pamoja na Kristo. Siku zote Mungu anatutazama kama walisi pamoja na Kristo, sio kama watumwa. Hata malaika watakatifu wanatutazama na kushangaa jinsi tulivyo na upendeleo wa hali ya juu kuliko viumbe vyovyote hapa duniani. Yaani mimi na wewe, nafasi tulionayo kwa Mungu wa mbinguni, hata malaika wanashangaa wanapotuona, tunashindwa kutambua nafasi tulionayo. Ukijua nafasi ulionayo kwa Mungu wa mbinguni, hata changamoto ulizonazo zitakoma. Kwa nini? Kwa sababu mtazamo juu ya Mungu pia utabadilika. Jinsi ambavyo unavyomtazama Mungu kwa sasa ni kwa sababu bado hujaelewa nafasi ulionayo kwa Mungu wa mbinguni. Lakini sikiliza, Mungu wa mbinguni anatutazama kama walisi pamoja na Kristo. Mungu anatutazama sisi watoto wake kama watoto wake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni baba yetu, sisi ni watoto wake. Usiamue kupoteza nafasi yako kwa Mungu wa mbinguni. Shetani anaelewa kwa undani zaidi nafasi tulionayo kwa Baba mbinguni, hivyo muda wote yuko busy kuhakikisha tunapoteza nafasi tulionayo kwa Mungu wa mbinguni. Shetani anapotutazama anatambua wazi nafasi ambayo mimi ninayo kwa Mungu wa mbinguni, hivyo kazi yake ni moja, ni kuhakikisha Ananifanya nisielewe nafasi niliyo nayo kwa Mungu wa mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu nisipoelewa nafasi niliyo nayo kwa Mungu wa mbinguni, sitokuwa hata na shauku ya kumwabudu Mungu, sitopata hata mamlaka ya kiroho, kwa sababu nikishapata mamlaka ya kiroho tayari nitashambulia ufalme wa shetani, na kazi yake siku zote shetani anatamani sisi tuendelee kuwa mateka yake. Nafasi yako kwa Mungu ni nafasi kubwa mno, sio nafasi ndogo, na haiwezi ikalinganishwa na chochote. Sikia, tunapoteza nafasi ya Mungu, nafasi yetu kwa Mungu kwa namna gani? Shetani anatuonyesha na kututia hatia ya dhambi ndani ya mioyo yetu. Kumbe hizi kazi ya shetani muda wote yuko busy kuhakikisha anatuonyesha dhambi na anatutia na ile hatia ya dhambi ndani yetu. Tunapoona ile hatia ya dhambi tunajiona hatufai mbele za Mungu. Pale tunaporuhusu hatia ya dhambi itutawale ni sawa na kumkufuru Mungu, kwani ni kutilia shaka uwezo wa Mungu wa kusamehe dhambi. Yaani shetani akishakujaza hatia ya dhambi, ukaanza kutilia mashaka uwezo wa Mungu wa kusamehe dhambi, umemuasi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu umehamisha mamlaka ukampa shetani, umehamisha uwezo ukampa shetani. Sikiliza, mahali popote ulipo, sehemu yoyote ulipo, shetani akikujaza hatia ya dhambi ndani yako, usiogope. Njoo magotini haraka, mwambie Mungu, nimekutenda dhambi, nisamehe. Na unapoomba amini umesamehewa. Beba tazama, unapotoka kwenye magoti, shetani anakuja anakwambia dhambi uliyoitenda Mungu aweza kukusamehe. Mujibu kwa ujasiri kwamba damu ya Yesu inatosha. Mungu anapokutazama wewe, akutazami katika mtazamo wa dhambi zako, anakutazama katika mtazamo wa kusamehewa dhambi zako. Yaani Mungu anaponitazama mimi, atazami dhambi zangu, atazami uovu wangu, ila ananitazama katika hali ya utakatifu. Shetani siku zote anaendelea kutujaza na kutuonyesha kwamba hatufai mbele za Mungu wa mbinguni. Wewe ni mtoto wa Mungu wa mbinguni. Hivyo Mungu yuko busy kuhakikisha anatuhudumia sote. Katika Yeremia 29 fungu lile la 11, neno la Bwana linasema, Yeremia 29 na lile fungu la 11, neno la Bwana linasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Katika fungu hili hujawahi kuona Mungu akasema nawazia mawazo mabaya kuangamizwa. Mungu muda wote yuko busy kutupatia tumaini la kuokolewa katika nyakati za mwisho. Yaani hakuna yeyote ambaye Mungu anakubali apotee, la hasha. Yaani ukiamua kupotea ni uchaguzi wako, lakini Mungu yuko busy kuhakikisha siku za mwisho tunaokolewa. Na bahati nzuri ni kwamba wokovu uko kwa kila mtu. Hakuna yeyote ambaye amecholewa mstari mwekundu kwamba auokolewe. Mungu yuko busy muda wote kunipatia amani, kunipatia tumaini. Kuna muda ndiyo unaweza ukapitia magumu. Usisahau Mungu katika magumu hayo pia yupo. Usisahau Mungu katika magumu hayo pia anakuwazia mema. Mungu muda wote yuko busy kuhakikisha kila mmoja wa watoto wake anampatia tumaini na amani ndani ya moyo wake.
Hata kama unapitia magumu, Mungu anakuwazia mema muda wote na kukuhakikishia atakupatia tumaini na amani katika magumu unayopitia. Sikiliza, usije ukapitia chochote ambacho kikafanya ukasahau wema wa Mungu. Muda wote Mungu yuko busy. Na sisi ambao umekuwa washiriki wazuri katika Imani na Maombi TV, mmeendelea kusikiliza uweza na nguvu za Mungu katika maisha yetu. Mungu muda wote yuko busy kuhakikisha mimi na wewe anatuhudumia kama watoto wake wapendwa. Yaani wewe hapo ulipo ni mtoto mpendwa. Hata unapokuwa unapitia magumu, unaona kifo kinakaribia, kumbuka Mungu hajakuacha. Kuna mfanyakazi mmoja serikalini, ni mtu mkubwa tu serikalini. Alisingiziwa kosa ambalo hakulifanya, na ukweli alishtakiwa. Kesi iliendelea sana, lakini habari njema ni kwamba Mungu alimshindia. Hivyo baada ya kuwa kesi ameshinda, ililazimu abadilishwe kituo cha kazi. Lakini kipindi anabadilishwa kituo cha kazi aliumia sana, kwa sababu tayari alikuwa na biashara yake, alikuwa ameshajenga na nyumba na kaa kwake. Alipopata taarifa anabadilishwa kituo cha kazi aliumia. Kwa nini? Kwa sababu aliwaza aende tena akapange. Ilimtesa sana. Lakini alisahau kwamba ni mpango wa Mungu. Ukweli ilimlazimu kuondoka. Alitoka katika mazingira haya akaenda kituo kipya cha kazi. Alifika kule akafanya kazi. Mungu kwa kuwa alikuwa ana mpango na yeye wa kuweza kumtoa katika mazingira fulani duni, amweke katika mazingira fulani ambayo yanamtukuza Mungu wa mbinguni. Alipofika kule, Mungu alimpatia mali, alimpatia pia gari yake, alimpatia pia nyumba. Ile nyumba aliyoiacha amejenga kule, kuna wapangaji walikuja pia wafanyakazi wa serikali. Kwa mwaka mzima ada anayolipia watoto wake wawili katika shule za medium ni ada inayotokana na kodi ya nyumba aliyoiacha kipindi anaisha kituo cha kazi, achukue mshahara wake. Sikiliza. Ikiwa kama Mungu asingeruhusu kuhamishwa, ada angekuwa anatoa kwenye mshahara wake. Kuna mazingira Mungu anaruhusu utoke pale. Lengo sio kwamba Mungu hakupendi. Lengo ni kwamba Mungu anataka kuhamisha kutoka mazingira duni akuweke mazingira yanayokufaa na kustahili. Badala ya kulalamika na kunungunika, muulize Mungu wa mbinguni. Yehoshafati nampenda sana. Hakuna jambo lolote ambalo Yehoshafati alikuwa akilifanya bila kumuuliza Mungu wa mbinguni. Chochote alichokuwa akifanya alikuwa anamuuliza Mungu wa mbinguni. Sikiliza. Ikiwa kuna jambo lolote unalolifanya, inapaswa umuulize Mungu wa mbinguni. Na Mungu wa mbinguni ni mwaminifu, atakusemesha kulingana na level yako ya uelewa. Yaani level yako ulionayo ya kumuelewa Mungu, hivyo hivyo Mungu atakuja hivyo hivyo katika level yako na atakusemesha. Jambo lolote linalokuja maishani, hata kama linaumiza kiasi gani, kumbuka kuwa katika magumu hayo Mungu anakuwazia mema na kukupatia tumaini. Badala ya kulalamika, kumbuka Mungu anakupatia mema na anakuwazia mema na kupatia tumaini. Katika Wathesalonike wa kwanza 5 fungu la 24, Wathesalonike wa kwanza 5 fungu la 24, neno la Bwana linasema, Yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya. Mungu wetu yeye ni mwaminifu. Ikiwa kuna kitu amesema atafanya. Usipoteze tumaini lako kwa Mungu, kwa sababu siku zote Mungu anatutazama kama watoto wa kifalme. Fungu hili linatuonyesha jinsi ambavyo Mungu wetu alivyo mkweli kwa kila jambo ambalo ameahidi kututendea katika maisha yetu. Usiamue kupoteza imani yako kwa Mungu wa mbinguni. Hata kama unaona mambo yaendi kiasi gani, endelea kumshikilia Mungu wa mbinguni. Siku zote Mungu yuko tayari kuachilia ahadi alizotuahidi kwetu. Eti Mungu muda wote yuko busy kuhakikisha kila ambacho ametuahidi anatupatia. Shida yetu tunamtilia shaka Mungu juu ya tabia yake na neno lake, na tunajaribiwa hata kutuamini uwezo wake. Yaani kuna muda shetani anatufanya tusiendelee kuamini wema wake, tuendelee kushikilia mitazamo duni ambayo shetani ameweka ndani ya akili yetu. Eti ndipo shetani anafurahi. Shetani anaelewa wazi na dhahiri nafasi tulio nayo kwa Mungu wa mbinguni, na hata yeye muda wote anajua tukishatambua nafasi tutatoka katika utumwa. Katika Njia Salama ukurasa wa 47 na ile haya 3 anasema, tukifunua roho zetu na kusikiliza sauti ya Mungu katika viumbe vyake, tutapata kufundishwa namna ya kumtii na kumtafakari Mungu. Viumbe vyote tangu nyota zinafuata njia zao mbinguni, hata na vidudu vidogo vyote hufuata mapenzi ya Mungu. Tena Mungu huangalia kila kitu alichokiumba. Huzitengeneza nyota katika mahali pakubwa mbinguni, na hata ndege wadogo angani huangaliwa naye. Wanadamu akiondoka asubuhi kwenda kazini, na wakati waombapo, wakati wanapokwenda kulala usiku, tajiri katika jumba lake, hata maskini katika kibanda chake, Baba yetu aliye mbinguni huangalia wote kwa huruma na upendo. Mtu akitoka machozi ama akiwa na furaha, Mungu huona yote. Mungu wote anatuangalia kwa upendo na furaha. Wanadamu wanatuangalia katika mazingira duni. Mtazamo wa wanadamu kwetu hauwezi ukawa sawa na Mungu. Mtazamo wa shetani kwetu hauwezi ukawa sawa na Mungu. Mungu muda wote anatuangalia kwa huruma, anatuangalia kwa upendo, anatuangalia katika nafasi fulani ya juu. Unapokuwa katika pale ofisini kwako, Mungu anakuangalia ukiwa na ofisi kubwa. Unapokuwa pale kazini, Mungu anakuangalia amepandishwa cheo. Unapokuwa katika familia, Mungu anaangalia familia yako yenye mafanikio makubwa. Unapokuwa unafanya biashara, Mungu anakuangalia ukiwa una biashara kubwa. Katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na lile fungu la 9. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na lile fungu la 9, neno la Bwana linasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani, mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Mimi na wewe tu watoto wa Mungu. Mimi na wewe tu ukuhani wa kifalme. Mimi na wewe tu walisi pamoja na Kristo.
Mungu anapotutazama hatutazami kama wanadamu wanavyokutazama. Mungu anapotutazama hatutazami kama shetani anavyotutazama. Mungu anatutazama kama walisi pamoja na Kristo. Hata malaika wanafahamu siri hii kwamba sisi tunayo nafasi ya upendeleo. Kila mmoja wetu Mungu anamtazama kwa huruma na upendo, na muda wote Mungu yuko busy kutuhudumia sote. Muda wote Mungu wa mbinguni yuko busy kuhakikisha mimi na wewe anatuhudumia. Mungu hana kazi yoyote anayefanya juu mbinguni tofauti na kuhudumia viumbe vyake, hasa watoto wake. Wewe ni kazi ya mikono yake. Anakuangalia kwa jicho la huruma sana, na Mungu yuko karibu zaidi na wewe zaidi ya unavyofikiria. Mungu anakuangalia kwa umakini, kwa undani sana. Ulikuwa hujui hili, sikiliza. Mungu anakujua jina lako. Mungu anakufahamu kabisa jinsi ulivyo. Hakuna wanadamu yeyote anayeweza kukufahamu jinsi ulivyo, lakini Mungu anakufahamu jinsi ulivyo. Hata mimi hapa nilipo, Mungu ananifahamu kwamba ninaitwa fulani, mimi fulani. Ananifahamu. Na Mungu yuko karibu zaidi ya yoyote yule. Mungu yuko karibu zaidi ya chochote kile. Katika Yeremia 23 na ile fungu la 23. Yeremia 23 na lile fungu la 23. Anasema, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali. Mungu yupo karibu na wewe. Kwa lolote unalolipitia, changamoto yote unayopitia, usisahau Mungu yupo karibu. Mungu hayuko mbali, yuko karibu na wewe. Unapaswa kuendelea kumtumainia Mungu. Tunapaswa kuendelea kumtumainia Mungu. Mungu anapokuhudumia wewe ni kana kwamba hakuna mwanadamu mwingine yeyote hapa duniani. Mungu anaponihudumia mimi ni kana kwamba hakuna yeyote hapa duniani. Kumbuka hili, usisahau katika maisha yako. Wewe ni mtoto wa kifalme. Tembea kwa tumaini, hata kama unaona kabisa mambo yako hayaendi. Tembea kwa tumaini. Ndiyo unaona kabisa mambo yako hayaendi, tembea kwa tumaini, kwa sababu wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Vyote ambavyo Kristo ni vya kwake na wewe ni vyako, kwa sababu Kristo ni kaka yako, Mungu ni baba yetu. Wewe unapendwa zaidi na Mungu wa mbinguni kuliko yoyote hapa duniani. Jinsi Mungu anavyokupenda wewe ni zaidi ya yeyote hapa duniani. Jinsi Mungu anavyonipenda mimi ni zaidi ya yeyote hapa duniani. Hivyo usipoteze focus yako kwa Mungu wa mbinguni. Shetani atakuja kukutazamisha dhambi zako, kukutazamisha udhaifu wako, lakini habari njema ni kwamba usipoteze focus yako kwa Mungu wa mbinguni. Endelea kumtumainia Mungu. Hata kama unaona mambo ni magumu kiasi gani, unaona mambo yaendi kiasi gani, endelea kusimama miguuni pa Yesu, kwa sababu Mungu anakutazama kama uzao mteule, mtoto wa kifalme, mlisi pamoja na Kristo. Ikiwa ni shauku yako, unatamani Yesu atawale maisha yako, mahali popote ulipo, uwe kwenye gari, uwe barabarani, Mkabidhi Yesu maisha yako, mpe Yesu moyo wako. Unapoenda kuomba, mwambie Yesu hitaji lako, yeye ni mwaminifu, atakutendea. Basi tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, Mungu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru sana kwa sababu umetupatia nafasi ya upendeleo na nafasi ya pekee ya kuja miguuni pako, jina lako lihimidiwe. Mimi na watoto wako wanaofuatilia kupitia Imani na Maombi TV tunajikabidhi mikononi pako. Baba mwema, endelea kutusaidia sasa tunaposalimisha maisha yetu kwako, tunaomba tupokee jinsi tulivyo na tubadilishe. Roho yako Mtakatifu akatawale maisha yetu kuanzia sasa na hata milele. Naombea watazamaji wote na wasikilizaji wote kupitia channel hii ya Imani na Maombi TV. Endelea kuwa pamoja nani au kuwapigania. Kaguse biashara yao, kaguse ndoa zao, kaguse ajira zao, kaguse kazi zao, kaguse ofisi zao, kaguse miradi yao. Kikubwa wakaone miujiza pekee unayowatendea. Yeyote aliye na changamoto ya kiafya, hata pale madaktari waliposhindwa, nenda kajitukuze Mungu wa mbinguni. Asante kwa sababu ni rafiki unayejali. Ni katika Yesu Kristo, amina. Mungu wa mbinguni awabariki sana.